I feel good kwa sababu naamini wote sisi ni wasanii na kila mtu anapambana kwa nafasi yake, na ushindi tunaweza tukasema ni bahati. Though wasanii tunatumika kama chachu kuweza kuwa impress mashabiki waweze kutupigia kura na nini, lakini when it comes kwamba matokeo yametoka yanakuwa ni huwezi kudetermine, hujui wanaangalia pia vigezo gani. Hata kama pia unaweza kukuta labda nilipata kura nyingi, lakini pia wao kama viongozi, let's say, walikuwa wanaangalia kwamba bwana huyu ana vigezo fulani, huyu tumpe huyu, huyu tufanye hivi. So yani kwa upande wangu mimi I feel so good, naamini yule aliyeshinda imempa jukumu la kuweza kufanya kitu kikubwa kwa mashabiki zake na kwenye sanaa.
Yes, kwenye tuzo za TMA zimekamilika na moja kati ya wasanii ambao pia alikuwa nominees ni pamoja na Haitham Kim. Tunafahamu ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu na kuna baadhi ya vipengele ambavyo yeye alikuwepo. Of course ni kipengele cha msanii bora wa Rich Kia na dancehall vile vile, si ndio?
Dancehall. Yeah.
Hongera pia kwa kwanza tu nominated, I mean.
Asante.
Okay. So how do you feel lakini?
I feel good kwa sababu naamini wote sisi ni wasanii na kila mtu anapambana kwa nafasi yake, na ushindi tunaweza tukasema ni bahati. Though wasanii tunatumika kama chachu kuweza kuwa impress mashabiki waweze kutupigia kura na nini, lakini when it comes kwamba matokeo yametoka yanakuwa ni huwezi kudetermine, hujui wanaangalia pia vigezo gani. Hata kama pia unaweza kukuta labda nilipata kura nyingi, lakini pia wao kama viongozi, let's say, walikuwa wanaangalia kwamba bwana huyu ana vigezo fulani, huyu tumpe huyu, huyu tufanye hivi. So yani kwa upande wangu mimi I feel so good, naamini yule aliyeshinda imempa jukumu la kuweza kufanya kitu kikubwa kwa mashabiki zake na kwenye sanaa pia.
Ndo huko huko tunasema ni katika kumshukuru Mungu, yani kila kitu ambacho mimi nakiweka watu wanakipokea, na nafikiri ni utashi na nidhamu ambayo nimejiwekea inasababisha yanafanikiwa sana ninayoyafanya.
Mr. Mwanya ambaye watu wanamwangalia sasa hivi ni yule ambaye ulikuwa umeshamfocus ama huyu ni mpya ambaye amekuja kutokana tu na blessings za gani?
Huyu yani kama ni level 10, huyu ndo tupo kwenye level ya 3 ya Mr. Mwanya.
Level ya tatu.
Level ya 3. Kuna Mr. Mwanya atakuja, huyo ndo noma huyo. Kwa hapa anahitaji pesa zaidi, ndio maana nahangaika na jibrand na nini, deals, na kuwa na nidhamu ya pesa ninayopata. Kuna Mr. Mwanya atakujaga huyo. Niamini mimi leo tunaongea hivi. Sawa. Kuna Mr. Mwanya anakuja, huyo ndo kiboko, hajawahi kutokea.
Hebu naomba ni wafresh kidogo wanaokutazama kwa mara, nikisema ya kwanza nakuwa naongopa sababu wanakutazama karibia kila siku. Mpaka unaanza rasmi kwenye social media, ni kipindi gani ambacho umetumia sasa hivi?
Rasmi ni 2021 mwezi Machi ndo nilianza kurusha kwenye Instagram. Awali nilikuwa ujue mimi kiasili ni mchangamfu sana, yani makuzi mengi, yani kutaniana ni sana. Sio umenipata vizuri. Kwa hiyo rasmi sasa kusema ngoja nianze kuweka kwenye mtandao ni mwezi Machi 2021. Na nilivyokuwa ninaweka tu niliwahi kupata matokeo. Sio kama vile ambavyo wenzangu na mimi wamehangaika miaka 10, 20, 30. Mimi nilivyokuwa naweka tu mwezi Machi pale pale ikafumuka. Kwa hiyo rasmi ndo nilianzia hapo, lakini awali nilipo shuleni, nipo wapi, nilikuwa ninaonekania huko ucheshi nini vitu kama hivyo.
Ni kipaji ambacho kilikuwepo ila hukujua kama.
Yani sikukijua kabisa kwamba yani mwenyewe sikujua kama itakuja kuwa hivi. Itakuja kuwa serious hivi.
Okay, sawa. TikTok, Instagram sasa hivi umechangamka. TikTok nadhani umeanzia kabla kuja Instagram. Ulimwengu wa TikTok na ulimwengu wa Instagram, mapokezi yako unayachukuliaje ama unayaonaje? Unaweza kuyazungumzia kwa utofauti upi pia?
Ili ufanye vizuri sana Instagram in recently time lazima uwe umefanya vizuri TikTok. Ili upokelewe vizuri Insta lazima uwe umefanya vizuri TikTok. Na TikTok kidogo mimi naweza nikasema ina urahisi, inambeba content creator yoyote. Yaani wewe ukishakiaminia kile kitu chako na ukakiplug kwenye TikTok, TikTok inaruhusu kukisambaza. Na ndio maana kupitia TikTok imezalisha ndani ya muda mfupi imezalisha vipaji vingi sana tofauti na mwanzo au tofauti na ingekuwa Instagram kama awali. Kwa hiyo TikTok ndo imenibeba kwa upande wangu, na nafikiri ni system ambayo TikTok imeiweka tofauti na Insta. Ila ilivyofanya vizuri TikTok ikaja kuwa rahisi kwenye Instagram.
Bwana Mr. Mwanya, sasa hivi nimeona tukiachana na TikTok, Instagram, uchekeshaji na vitu vingine, muziki umeingia kwa kasi. Nini kimehappen kwenye akili yako?
Mimi mahesabu yangu, unajua mimi naenda kwa mahesabu na naenda kwa kuwasikiliza mashabiki zangu wanahitaji nini. Na ndio maana sijajilimit kwenye comedy ya aina fulani.
Comedy yangu ninataka iwe comedy ya kugusa maeneo mengi sana. Na ndio maana sometime nimekuwa nikigusa siasa, nikigusa michezo, nikigusa afya, nikigusa, yani mambo ni mengi sana. Kwa hiyo nimekuwa nina muda sasa wa kuwafikia wapenzi wa muziki, lakini kuwapelekea ucheshi. Wapenzi wa filamu pia nimeonekania kwenye baadhi ya series, mtaanza kuziona hivi karibuni. Kwa hiyo nimekuwa nina kila sababu ya kufanya mziki, kwa sababu nimeona pia kuna kundi kubwa la watu lipo huko. Na mziki ambao mimi naufanya mimi ni mziki wenye ladha, lakini yenye ucheshi pia ndani yake. Sijawa serious sana kama Wizkid au kama Burna Boy.
X.
Hiyo ni Wax. Madako yako.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo natamani pia wanazibia wafahamu, idea ya X.
Ile imebase kwenye true story. Yaani hakuna cha kusema sijui idea uliformat vipi. Yale matukio ni yalinitokea kweli katika vijana Tanzania wanaoongoza kwa kuumwa UTI. Sawa, ni mimi. Namshukuru saizi Mungu nimepata penzi ambalo ni salama sana. Mwanamke yuko smart kuanzia kichwani mpaka kwenye katika mwili mpaka kwenye katika viungo vyake vya uzazi yuko fresh. Ndio maana siambulii sana mashambulizi ya UTI. Lakini kwenye lile penzi la ex wangu nilikuwa ndo binadamu ambaye ninashambuliwa mno na UTI. Yani nikipiga azuma, nikipiga azuma, nikipiga azuma, weekend napiga Power Safe. Power Safe inachukua ile sindano zile za siku 5. Siku 5 napumzika siku mbili, siku mbili azuma. Azuma matikiti, matikiti, matunda, sijui nini, machungwa, maji mengi. Yaani kimsingi ndo maana nimekuwa nina hasira sana. Ndio maana hata kutengeneza wimbo watu ambao nilikuwa nao studio walinishuhudia nilikuwa nalia machozi. Kuna vitu nilikuwa nimeviweka tukabidi tuvifute kwa sababu BASATA wangetuingilia kati. Alikuwa madako. Kulikuwa kuna mavitu yalikuwa ni mengi sana. Sijui umenipata vizuri. Nikaona mambo haya kwa maadili ya Kitanzania haturuhusiwi.
Okay, sawa. Vipi mapokezi ya hiyo ngoma unazungumziaje?
Pokezi ni makubwa sana hasa nchi za nje. Hasa nchi za nje. Nyimbo imefanya vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania. Sio umenipata vizuri. Ukienda Kongo sasa nyimbo trending namba 1 ni Wax. Ukienda Kenya Wax. Khaligraph kaja kuniingilia juzi tu. Ukienda Uganda, sawa. Ukienda Venezuela, India, sawa. Kuala Lumpur, Chile, Brazil, nyimbo yao ni X.
Mambo yametipa.
Mambo yamejipa. Hadi Wahindi.
Bwana, sasa hivi kuna mambo mengi kwenye industry hii. Umemtaja Khaligraph Jones. Yuko sahihi kuwaponda marapa wa Tanzania ama amekosea sana?
Yule mtoto mdogo sana, mshamba sana. Tekniki anayoitumia ni tekniki ambayo mimi ndio nilikuwa naitumia mwanzo. Yaani unawachokoza mafundi ili wale mafundi na wale mashabiki wa mafundi waje kukuona unafanya vitu gani. Kwa wakija wakikukuta una vitu vya maana, unaweza ukawazoa baadhi wakawa mashabiki zako. Hii tekniki nilikuwa naitumiaga mwanzoni. Nilikuwa namshambulia Diamond. Afu tukija kwenye peji yangu hawamkuti Diamond, wanakuta vichekesho vyangu. Mwisho siku baadhi wanabaki, baadhi wanaondoka. Kwa hiyo hii ni tekniki nyepesi sana. Khaligraph hana uwezo hata punje wa kumfananisha na rapa yote wa Tanzania. Hamwezi hata Rasco Sembo. Hamwezi, yani hamwezi, yani sijui hata Harmorapa hamwezi yule Khaligraph Jones. Alafu ndo eti unakuja sijui unaanza Young Killer Msodoki alikuwa anamfikia Young Lunya anaanza tena ku yani anatuhangaishia marapa wetu. Marapa wetu wana kazi ndani wanaziendesha. Akina Bando, akina Konta, kuna kazi wanazo. Sasa yeye kama anakuja kama kuvurugua kazi za wasanii wetu. Mtoto mdogo.
Bwana Zuberi, umesikia mambo ni mengi. By the way, for this time umezungumzia masuala ya vipaji. Khaligraph Jones hawezi kuwafikia marapa wa Tanzania. Hebu tutoke kwa marapa tuingie kwenye ulimwengu wa vipaji halisi. Kuna kijana pia anaonekana ametrend sana siku hizi mbili tatu, anaitwa Founder kutokea Kigoma. We ni mwanamuziki, ni mchekeshaji, ni mwigizaji, of course una vitu vingi. Uwezo wa yule dogo unaozungumziaje ama yule mwanamuziki? Maana tukimuita dogo pia naweza sound. Uwezo wa Founder TZ unaozungumziaje kwa upande wako?
Founder ana uwezo mkubwa sana. Naongea ukweli kabisa. Mimi nina dhambi nyingi sana kwenye katika ulimwengu, lakini dhambi ya uongo hiyo sina. Naongea ukweli kutoka moyoni. Yule mtoto ana kipaji kikubwa sana. Talented. Unajua? Yaani anavyoimba hivyo unaona kama mbona kama anaimba, mbona kama mtu mzima. Sometimes anaimba vitu vigumu mpaka unasema mbona kama anaimba vitu ambavyo kavijuaje? Yaani unajua ndo unarudi unakuja kurudi kwamba ni kipaji halisi. Anasafiri extra miles kwenye mafikirio yake, kwenye uandishi wake. Kwa hiyo mimi kupitia hii interview niseme tu Tanzania tumebarikiwa vipaji vingi sana. Though watu wa Kigoma, watu wa Kigoma sio kuamini sana sometimes. Unaweza unakuta akaimbe kenyewe pale. Naimba bibi yake huko au babu yake. Kenyewe kametumika tu kama picha pale.
Bwana,
Mgomba.
Sio, umenipata vizuri? Kigoma wako vizuri sana. Kigoma na vipaji. Kwa hiyo ni kipaji halisi sana. Na ifike point sasa kipaji kigundulika kama hivyo na kinahitaji support, na tunaona kabisa huyu ana access zote za kusaidiwa, asaidiwe. Tusianze janja janja, tusianze kutafuta kiki kupitia huyo mtoto.
Kwa kuna watu ambao wanatafuta kiki kupitia huyo mtoto.
Kuna watu wanatafuta kiki, usininukuu vibaya, mshaanza nikaanza kutafuta, nikaanza kuchapa makofi, sijasema hivyo. Ila ni kasumba ya baadhi ya watu wakishaona kipaji kama hicho wanajifanya wanaingilia, wanatafuta tafuta kiki. Oh, mimi nakusaidia. Hey, afu mwisho siku anamwacha mtoto, kipaji kinaisha, sijui nipata vizuri. Hivyo. Kwa hiyo wapatikane watu wenye ile kweli ya kusaidia kweli, wamsaidie yule mtoto, ni hazina. Kesho kesho kutwa atakuja kutuletea vitu ambavyo huenda tulivitamani na tulivikosa kwenye katika ile taifa. Matuzo makubwa manini manini. Huenda sasa huenda ndo kaandikiwa huyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.